Basi wafungwa walikuwa wanashangaa, na nikaendelea mpaka nikawa nahubiri Saturday na Sunday, mpaka jela ikaniruhusu kwenda. Kuna compound A, B, C, D, nikaruhusiwa naweza enda kila block. Nikaendelea, sifa nilikuwa naitwa mwalimu. Sifa zikaenea kwamba jela watu wanaomba, kuna dhehebu tatu, kuna Muslimu na kuna Catholic na kuna hii ya Pentecostal, imechanganywa zote. Kwa hivyo kama ni Muslimu akiomba Jumatatu, Jumanne Catholic, Jumatano Pentecostal. Sasa nikapewa moja ya hizo, nikawa nikiomba. Kukaendelea kwamba mwalimu akiomba jela kunakuwa na amani na watu wanaenda wanaachiliwa kotini. Hizo habari zikaenea. Mkubwa wa magereza ya Mombasa akatembea siku moja asubuhi, wafungwa wanakaaga chini wote, akasema, wapi yule mtu nimesikia ati anaomba kunakuwa na amani? Wafungwa wote wakasema, mwalimu, mwalimu. Basi nikaambiwa simama, sogea hapa, wewe ndio mwalimu? Eh. Haya, omba. Nikasema watu watoe kofia na wainamishe nyuso na wafunge macho. Hata mkubwa akatoa kofia, wakainama, na nikaomba. Nilipomaliza kusema kwa jina la Yesu, wafungwa waliitika, kukawa na kama heko fulani hivi, nikasikia kitu tofauti. Mkubwa akasema, kweli huyu mtu ako na kitu, chief, mwangalie huyu mtu. Akisema hivyo ni kumaanisha chakula yangu mimi sitapanga laini, nitaenda jikoni, nitaletewa special. Kama ni siku ile kuna nyama, nitapewa nyama mbili na supu na sima. Basi nikamaliza kifungo. Ofisa in charge akaniita kwa ofisi yake asubuhi, kaniambia, mwalimu, niahidi kwamba hautarudi jela. Nikapiga magoti, machozi ikatoka. Akasema, no, it's okay. Nikamwambia sitarudi. Akanipatia shilingi 300. Shilingi 300 is a lot of money wakati huo. Nikatoka nikaenda. Unaenda wapi? Sijui mtu yoyote, najua malaya na baa. Unaenda wapi? Kijana mmoja tulikuwa naye tukitoka, nikamwambia unaenda wapi? Akasema kwa sister yake Magongo. Tukaenda naye pale tukalala huko siku tatu. Nikaenda kule Jomvu, tulikuwa na kunywa pombe. Mtu mmoja alikuwa Mjaluo, alikuwa ameokoka. Nikaenda nikamwambia nataka nyumba. Tukaenda tukatafuta nyumba, nikapata nyumba ya shilingi 70 na nikalipa 140, deposit 70. Kanyumba makuti imetoka. Sasa nikaenda the following day nikaokota makotoni, nikaenda nikatandika, nikalala. Nilishukuru sana kwa kulala nyumba yangu mara ya kwanza. Nikaendelea sasa, nikaenda pale Mwembe Tayari, kuna watu wa mikokoteni pale, kuna mtu alikuwa na mikokoteni, na nikaenda nikawa sina kitambulisho. Mtu mmoja tuliyekuwa na kunywa naye akaokoka, anaitwa Chege, akamwambia mwenyewe, we patia mwalimu tu, akitoroka mimi nitalipa wewe. Nikapewa mkokoteni. Sasa nikawa natembea hapo Mwembe Tayari, nikiona mtu na suitcase ninaweza nikabeba, sawa tu, how much ile utanipatia tu. Nitakuja na miguu kutoka Mombasa mpaka Jomvu. Nikipita hivi barabarani, lori inapita ikasimama, kazini yangu akaniona na alisikia niliokoka, akasimamisha, kaniambia, hey, Igira kuja. Tukaenda naye hapo Jomvu, Akanilipia chakula hapo na akaambia mama mwenye kioski awe akikula hapa na asibebe. Nikamwelezea niko na nyumba na sina kitu, akanipatia kamkodoro ya gari na kashuka. Nikaenda nikalala. Asubuhi nikaenda kwa ule mtu alinitafutia hiyo nyumba kumwomba kifuli, nikamwelezea nilipata. Tukaja na yeye akaona mkodoro na kashuka. Tukaenda akachukua kitanda ya watoto na kifuli ya choo akanipatia, akasema siku utanunua yako utanirudishia. Sasa nilianza maisha hivyo, nitafikisha hapo